Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati Dar es Salaam Young Africans ikifanya maandalizi kabambe kabisa ya kuingoa Tanzania Prisons katika michuano ya Azam Sports Federation Cup katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam tarehe 26 mwezi wa kwanza 2020, wachezaji Faisal Salum almaarufu kama Feitoto na Ditram Nchimbi kwa pamoja wamejifua na timu chini ya kocha Mbelgiji Luc Eymael, huku uongozi wa Dar es Salaam Young Africans ukiwaita mashabiki wao kwenda kuipa timu yao sapoti, huku wakiwahakikisha timu yao kuibuka na ushindi na kutinga hatua ya 16 bora, wakiwafuata watani zao wa jadi Simba Sports Club ambao tayari wameshatangulia. Baada ya kutambiwa na viwanja vya Bunju, sasa Yanga wameamua. Habari njema ni kuwa wajumbe wa kamati ya ujenzi na miundombinu ya Yanga na baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji wamekutana Jumamosi tarehe 25 mwezi wa kwanza 2020 kujadili masuala mbalimbali ikiwemo hatua za awali za ujenzi wa uwanja na akademi ya Yanga huko Kigamboni. Viwanja hivyo vinajengwa Kigamboni, eneo ambalo walipewa na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam chini ya Mheshimiwa Paul Makonda katika hafla ya kuichangia Yanga ya kubwa kuliko. Harakati za Yanga zinakuja baada ya eneo la uwanja wa Kaunda kushindikana kutokana na mafuriko ya mara kwa mara, wakati watani zao Simba Sports Club wakiwa tayari wamekamilisha viwanja viwili na tayari vimeshaanza kutumika kwa mazoezi, tofauti na Yanga ambao wanaendelea kutumia viwanja vya kukodi. Hili ni jambo jema kabisa kwa Dar es Salaam Young Africans kuwa na viwanja vyake vya mazoezi. Basi tunatakia Dar es Salaam Young Africans kila laheri waweze kukamilisha mradi wao huo na kumiliki viwanja vyao vya mazoezi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.